Yo, ladies and gentlemen, karibu katika Kipaji Mtaji. Go by the name Raphael Godfrey Kinanga wa Kinanga TV, na leo nipo katika wilaya ya Ngara, especially katika shule ya sekondari ya wavulana Ngara High School. Hapa inaitwa Ngara Boys au vipi?
Yeah.
Niko na wanangu wana rap vibaya, wanaimba vibaya, ni hatari sana. Nikisema vibaya bwana, simaanishi vibaya mbona naifikiria wewe. Yaani wanafanya vitu kwa ufasaha zaidi. E bwana, nipo na wanangu wawili watatu hapa sasa, tunakwenda kupiga nao story mbili tatu.
Naitwa Juma Ibrahim Isomba. Katika mziki natumia Azakid.
As a kid. Why as a kid?
Kwa sababu ni jina ambalo nilikaa nikalifikiria nikaona linanifaa.
Basi sawa sawa. Brother, vipi?
Ah, poa.
Shwari shwari. Bwana, shabiki wa Simba Yanga, maanake naona rangi mchanganyiko hapa.
Kama kawa. Shabiki wa Simba yani.
Shabiki wa bwana ubaya ubwela.
Simba da ubao.
Wanakuita nani ndugu yangu?
Ah, mimi kwa majina wananiita David Peter Mjairi.
Lakini katika music
Ah, kwenye mziki najulikana kwa jina la Lil Dazo.
Real Dazo.
Yeah,
Bwana, inaonekana wewe unafanya mziki mgumu, sio?
hakika.
Kwa hiyo sijakukosea. Basi mule mule mwanetu, niko na wana wengine.
Hujakosea.
Bwana, mambo vipi sasa?
Poa kabisa.
Shwari shwari.
Shwari kabisa.
Nani wanakuita jina sasa?
Mimi naitwa Daniel Apolinari Lucas.
Kwenye muziki huku vipi?
Kwenye mziki ninaitwa Toripish.
Troll Peace.
Toripish Apollo.
Bwana mtazamaji, majina ni ya kizungu sio poa. Kwa hiyo tutakwenda kujua mengi kiundani zaidi. Stay tuned. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh kama kawa.
Kama kawa uko fresh kabisa.
Yeah, niko bomba.
Unyamwezi ni mwingi ndugu yangu. Sawa sawa.
Yeah.
Wanakuita nani kwa majina sasa?
Yeah, naitwa Ramadhani Ali.
Ramadhani Ali.
Yep.
Sawa sawa. Katika muziki unatumia Ramadhani Ali pia?
Nope, kwenye mziki natumia Rangos Platnumz.
Rangos Platinum.
Yep.
I say Platinum. Why Platinum ndugu yangu?
Yeah, you know everything about Platnumz means kushining.
Naam. Kushine.
Yeah, shining, kung'aa. So napenda kung'aa, napenda yeah.
E bana, ninyi ni wasanii wa muziki, si ndivyo?
Yep.
Nikimaanisha kwamba wasanii chipkizi. Tukisema chipkizi hapo bwana, tunakuwa kama vile tunawashushia heshima.
Nope.
Basi mtu akiitwa upcoming artist anafurahi kweli.
Hapana.
Ajui kwamba upcoming na chipkizi ni vitu ambavyo vinashabihiana sana.
Ni vitu vile vile, yep.
E bana, kundi lenu linaitwaje?
Kundi linaitwa The Musos.
The Musos ni muunganiko wa, ni bonding ya tuseme kwenye ukiangalia dictionary inasema people ambao wako na bondi but wako interesting in music and know more about music.
Naam. Ndio. Ah, okay. Sawa sawa, hapo iko vyema sana kwamba ni watu fulani ambao wameunganika na hawezi kugawanyika kwa namna yoyote na music.
Yeah. Yeah. Yeah, but wako interesting in music. Yep.
Sawa sawa, The Musos mnafanya muziki tofauti tofauti, kwa sababu hapo kuna rappers, kuna watu ambao wanaimba. Kwa nini mkaamua kuchukua watu wa category tofauti tofauti mkajumuika pamoja?
Hapo inakuja kwa sababu kwenye mziki kuna watu wanapenda aina ya mziki mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuliamua kuunganikana ambao tunafanya mziki tofauti. Hapa sio kwamba tunafanya mziki tofauti, kila mtu anaweza kuimba, mimi naweza nikaimba, naweza nikafanya rap.
Kwa unaimba na kurap pia.
Kila mtu hapa anaweza kurap na kuimba.
Much talented.
Kwa hiyo tumechagua tu upande sasa, mimi nikae kwenye upande gani, huyu akae kwenye upande gani.
Pengine mmewahi kupata chance ya kutembea studio na kufanya ngoma walau moja?
Jambo liloliongea liko sahihi. Kama unavyotuona hapa, baadhi ya wasanii wawili, nadhani ni mimi na Rangos Platinum, tumefika studio na tumeweza kufanya kazi na mpaka sasa hivi zipo kwenye platform zinaendelea kufanya kazi vizuri. Na hapo tunategemea kwa hawa ndugu zetu wengine waliobaki na wenyewe soon wataachia kazi zao.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo tumeanzisha lebo ili kuweza kusaidiana, kusapotiana katika masuala ya kiuchumi na mambo mengine.
Si jambo kubwa sana. Ni vijana wadogo ukiangalia, lakini mna fight na hamna management.
Yeah.
Mimi nipende kuwapongeza sana ndugu zangu. Talking about music na ni kitu ambacho kinalipa sana, si ndivyo?
Yep.
Na sasa hivi wanasema muziki biashara. Sasa ninyi bado ni ndio mnamalizia malizia, si ndivyo?
Yep.
Kwa siku ya leo mmegraduate, means kwamba mnaingia mtaani, si ndivyo?
Yes.
As kundi mnakwenda sehemu tofauti tofauti, vipi huu mmoja wenu hautaathirika kwa namna yoyote?
Haiwezekani as long as ume start by saying that kwamba siku hizi kuna maendeleo ya science and technology. So ni kujibu tu kwamba as long as science and technology works, mi sidhani kama kuna chochote kibaya cha kukukuta.
Ndio.
Kama umeangalia kuna watu ni way back, ni miaka kama miwili mitatu nyuma, wamefanya nyimbo nadhani ni Rostam.
Ndio.
Mmoja yupo Marekani ambaye ni Roma, mmoja yupo Bongo hapa hapa, na nyimbo ilienda.
Yupo Tanzania.
Mi sidhani kama eti yani hiyo inaweza ikawa ni sababu sote ya watu
Ikawa source ya ninyi kutengana.
Yeah.
kutengana, ni ngumu sana.
Yeah.
Sawa sawa. Ali, kwa upande wako wewe unaimba muziki wa namna gani?
Mimi naimba Bongo Flava but sometimes napita kwenye drill beats.
Ndio.
Yeah, as my first song, nyimbo yangu ya kwanza mimi kurekodi ambayo inaitwa Beginning ni drill.
Sawa sawa, jambo jema. Beginning.
Nimetumia drill mule, lakini pia nimeamua ku use only English mule ndani.
Drill beat. Kwa nini umekuwa favored sana na English na sio lugha nyingine?
According to nyimbo, lakini pia unajua kitu drill inahitaji ladha fulani hivi ambayo ni mtu aitamani kuisikiliza. Unajua ukipita kwa Kiswahili it's made, inasikilizika sawa, but ujue namna ya kutumia ile lugha.
Ndio. Ndio.
Lakini English inakuwa ni very favorite kwa mtu yoyote ambaye anatamani kufanyaje kuimba drill, na akiitoa drill ya English itakuwa better kuliko kutoa drill ya Kiswahili, mpaka uwe professional like Lunya.
E bana, shukrani sana ndugu yangu. E bana, sasa hivi kumekuwepo na mwingiliano wa kazi za kisanaa, nikimaanisha katika tasnia ya muziki sasa hivi kunaingiliwa sana na watu wa comedy. Katika tasnia ya comedy watu wengi sana wanatoka pale ni comedians wanaingia kufanya muziki. Vipi kwa namna moja ama nyingine unaona hii inaathiri muziki wa Bongo Flava?
Nadhani ile pale kwa mtazamo wangu sioni kama ina athari, kwa sababu pia inachochea kukuza na kuibua vipaji mbalimbali, kwa sababu wale watu wanavyokuwa wanafanya zile kazi zao, mtu fulani ambaye alikuwa yupo amejificha hajaonyesha kipaji chake, na yeye kupitia wale anaweza akajiuliza mbona huyu ni mchekeshaji lakini kaweza kuimba.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikampelekea hata yeye akaenda kufanya kazi.
Asante sana. Nirudi sasa kwako Ali. Mmesema tayari mmekwisha kurelease kunako mitandao ya kijamii kazi zenu ambazo mmekwisha kuzifanya, si ndivyo?
Yep.
Vipi mapokeo yake yapoje?
Ukiangalia nikianza kwa ngoma ya my brother hapo Aza, ngoma inatembea, ngoma inatembea japo as you know still tuko chini, so watu ambao wanatuangalia na ambao tunawategemea zaidi ni around us, ambao ni hawa shuleni, shule jirani, hao wanaotujua.
Ndio. Ndio. Kwa haraka haraka tumalizie walau kwa mmoja baada ya mwingine, ni changamoto zipi ambazo zimekuwa zikiwakumba tangu mlipoanzisha idea hii na mpaka sasa mnapokwenda kuhitimu basi na kwenda mtaani?
Mi naamini changamoto kubwa kwa wasanii underground kama sisi ni uchumi. Swala la kiuchumi, yani swala la kiuchumi, ile management unakuta inatutesa sana. Yani nani haja kumanage kwamba uanze sasa kufanya kazi ukiwa chini yake, yeye asimamie kila kitu, sijui kuingia studio, fanya nini.
Ndio.
Hiyo ndo inatutesa sana. Lakini pia kingine naweza nikasema ni kwamba si yani mazingira tuliyopo yani hayasupport kabisa. Yani ukiangalia hapa, yani mitaa inayotuzunguka hakuna studio kwamba labda hata ukarekodi hamna. Ukiangalia tena bado tuko shule, muda bado hautoshi.
Unashindwa kuugawanya muda wa masomo pamoja na muda wa kufocus na music, si ndivyo?
Uhakika hapo.
Sawa sawa. Kwa upande wako ndugu yangu, vipi changamoto zipi ambazo umezipitia tangu ulipojiunga na kundi hili ama tangu umefika katika shule hii na kuendeleza kipaji chako cha muziki pengine?
Changamoto ambayo ipo nadhani ni kama alivyosema Lil Dazo, swala kubwa kabisa ni hilo swala la uchumi.
Ndio.
Unakuta tunashindwa kufikia malengo yetu kwa sababu hatuna fedha, lakini pia ukiangalia mwitikio wa wazazi unakuwa ni mdogo kwenye kutoa sapoti. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo tunakumbana nayo.